Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Fedha, ujenzi wa kituo cha afya Mwamkulu uliibuliwa na wananchi kutokana na adha kubwa ya ukosefu wa huduma za afya jirani na eneo lao kwa lengo la kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma ya mama na mtoto, kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi kwa mama na mtoto ili kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Kituo hiki kinahudumia wananchi wapatao 17,000 ambao awali walitembea zaidi ya kilomita 52 kupata huduma za afya katika hospitali ya manispaa ya Mpanda na kituo cha afya cha Mwangaza na Ilembo, hasa huduma za upasuaji. Hadi sasa kituo kina jumla ya watumishi saba, kati hao tabibu ni watatu, wauguzi watatu na mhudumu wa afya mmoja. Kituo kinatoa huduma za wagonjwa wa nje na huduma ya uzazi kwa mama na mtoto. Aidha, vifaa tiba baadhi kwa ajili ya huduma ya upasuaji tayari vimeshanunuliwa. Marekebisho katika wodi ya wanawake na chumba cha upasuaji yanaendelea sambamba na kukamilisha ufungaji wa milango ili huduma zianze kutolewa. Changamoto tulizonazo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Fedha, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Kituo cha afya Mwamkulu kinakabiliwa na changamoto kadhaa kama vile kukosekana kwa nyumba za watumishi, hivyo kupelekea watumishi kuishi mbali na kituo. Pamoja na kituo kutoa huduma ya kujifungua, bado kituo hiki hakina shimo la kutupia placenta. Pia kuna kukosekana kwa kichomea taka. Kituo hakina mfumo wa maji ya uhakika, kwani maji yanayotumiwa yanachotwa nje ya kituo na kujazwa kwenye tanki.
Kama mlivyoona kwamba pana changamoto mbalimbali, licha ya kituo tayari majengo yamekamilika, lakini kunakuwa na changamoto mbalimbali. Lakini mimi nilichokuwa naomba tu ni kwamba mkurugenzi aangalie sana macho yote kwa huku. Kituo hiki ni kituo kikubwa ambacho kama kitakuwa kimekamilika kabisa, utafananisha Mwamkulu, Ilembo na vituo vingine ambavyo ni vikubwa, kwa sababu huku umbali tu unaona kilomita karibuni 40 na kidogo.
Mkurugenzi, kitu ambacho sisi tumekiona ni kwamba maeneo yale yote ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho yafanyiwe marekebisho, na tutahitaji kurudi kamati ya fedha ya mwezi wa sita ili tuwape muda kidogo. Tutahitaji kurudi kamati ya fedha ya mwezi wa sita. Tunatamani kukuta majengo yote yawe tayari yameshaunganishwa umeme, lakini tunatamani kukuta mashimo ambayo hatujayakuta maji taka yao yameshakamilika, lakini maeneo yale ambayo yanatakiwa kurekebishwa yote yao yamerekebishwa, pamoja na jengo lile la kufulia liwe limekamilika kwa 100%. Na injinia ajiridhishe, asiwe anatupa majibu ya kisiasa kwamba ile pesa iliyoletwa itatosha kufanya mambo yote hayo. Kama pesa haitoshi, kamati ya fedha ijayo ya Jumanne mlete mapendekezo mengine, sisi tuone cha kufanya, kwa sababu ni kitu cha aibu kama hii kituo pesa zimeletwa nyingi na mama yetu Rais Samia, alafu kuna vichangamoto vidogo vidogo ambavyo sidhani kwa halmashauri yetu kama tutashindwa kuvifanya kuvitekeleza. Kwa hiyo tuje tunani, kama kuna haja ya kuongeza pesa ziongezwe pesa. Yaani hapa tunataka kazi, na mheshimiwa diwani tuwe tunawasiliana, kazi zisisimame. Wakati mwingine kama kazi zitasimama, we niambie tu, mimi nitakuja kimya kimya hapa, alafu ndo tuanze sasa kupigiana simu, bwana, mbona hapa hamna mafundi, mbona hapa hamna hiki, mbona hapa hamna hiki. Tumeleta wataalamu hao wamesoma, wamekubali kuja kukaa huku, na wako nimeambiwa matabibu watatu kwenye taarifa, si ndio? Lakini kuna wauguzi watatu, kuna mhudumu wa afya mmoja, rasilimali watu ya kutosha kabisa. Lakini rasilimali watu hiyo inafanya kazi gani kama hizo huduma hazipo? Kwa wakati mwingine hao wazee akija akikaa hapa akiona hali si ile, kama bado anaishi mjini, anawasha pikipiki yake tembea kurudi mjini. Kwa hiyo tunachokitaka sisi kama kamati ya fedha ni mwezi wa sita hapa shughuli zote zifanyike.
Ninafurahi sana kwa kusogelewa na kituo cha afya, maana tunajisikia, zamani tulikuwa tunahangaika sana Tulikuwa tunaenda mpaka mjini, yani tunateseka sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kutuletea kituo cha afya hapa Mwamkulu.
Na We ni mwenyeji wa hapa, labda kabla ya kituo hiki mlikuwa mnaenda kupata huduma wapi?
Asante sana. Yaani kabla ya kituo hiki tulikuwa tunaenda kupata huduma ya afya ni mjini kabisa, Mpanda mjini.
Tunashukuru kwa huduma za afya. Tunahitaji barabara kutengenezwa na madokta kuongezeka.
Kabla ya hiki kituo kwanza, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita, kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuona ni muhimu sana kuwepo kituo cha afya katika kata ya Mwamkulu, ambapo kabla ya hiki kituo tulikuwa tuna zahanati ambayo ilikuwa kiukweli ilikuwa haikizi malengo ya kijiji hiki cha Mwamkulu. Kwa hiyo hiyo zahanati na hata madaktari walikuwa ni wachache na wauguzi pia. Kuna wakati ulikuwa ukipata adha ukifika pale zahanati hauwezi ukapata huduma, kwa wakati mwingine ilikuwa inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo basi, kwa kutujengea kituo cha afya kwa majengo haya yaliyopo haya yasiyopungua chini ya majengo manne ambayo yamejengwa kwa ubora na sana zidi kurekebishwa na huduma kuzidi kuboreshwa na kutusogezea madaktari ambao sasa wanafanya kazi yao kwa ufasaha. Hapa kituoni bwana, ukifika muda wowote masaa 24 unakuta huduma ipo inaendelea. Utawakuta madaktari wapo walipo madaktari wako zamu, wanakesha mahali hapa na wengine mchana. Kwa hiyo shift muda wote utafika hapo kutana na huduma. Kwa kituo hiki imekuja kutupunguzia adha msongamano wa watu kituo cha kule zahanati, na umbali uliopo kutoka hapo kwenda zahanati pia ni umbali uliopo wa kutosha. Lakini kwa watu ambao wanatokea sasa sehemu mbalimbali kama huko chini kabisa huko ambako hata huduma ilikuwa ni shida, ukipata mtoto akiugua kichwa anaweza akatuma hata majani ya michongoma kumchemshia. Lakini kwa sasa hivi ukifika hapa unapata huduma za kutosha.